Awe ni mtoto mwema kwa wazazi wake. Wabil walidaini ihsana, wazazi wawili muwafanyie ihsani. Jengine, wala taktulu auladakum min imlaqin, amewaharamishia Mola wenu kuua watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ufakiri au ugumu wa maisha. Haya yote walikuwa nayo washirikina, wanaua ovyo watoto wao. Mtu anataka mwenyewe, mi uwezo wangu mdogo, hawa watakuja na madai, wanategemea, wanataka ishi, anaua. Hayo ndo aliyoharamisha Mola wenu. Allah amesema kuhusu watoto, msiwaue kwa kuogopa ufakiri au ugumu wa maisha. Nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi ndo tunaokupeni nyinyi riziki na hao. Kila anayeumbwa bajeti yake ipo kabisa tayari tangu tumboni kwa mama yake. Ana riziki kiasi gani, hewa kiasi gani, hatua ngapi atatembea, chakula kiasi gani. Kila aliyeumbwa muumba keshamuwekea bajeti yake, hata ikiwa finyu, ana maisha magumu kwa sababu kipato chake kidogo, keshaandikiwa. Sasa usimuue mtoto kwa sababu nitamlisha nini, simuwezi, mwache aje katika uhai. Wala taktulu auladakum, wala msiue watoto wenu, min imlaqin, kutokana na umasikini. Nahnu narzuqukum, sisi tumekukadirieni nyinyi riziki zenu wazee, wa iyahum, na hata hao watoto tumeshakadiria riziki zao. Wengine ni maskini, lakini huzaa watoto Allah akawapa vipaji, wakatoka kimaisha, wakasaidia na hao wazee wao. Na kupata pato la dunia si lazima uwe na elimu. Kuna watu wengi elimu zao ndogo, lakini ni milionea. Na wale wasomi wa masala ya uchumi wakawa hawana maisha, wakatumwa na hao wasiosoma. Ndo maisha yalivyo. Allah akatutofautishia vipaji ili tutegemeane. Liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, mutegemeane. Kwa hiyo usimuue mtu kwa sababu siwezi kumhudumia, nitamlisha nini? Ana bajeti yake tayari tangu tumboni kwa mama yake. Jengine lililo haramu, wala taqrabu alfawahisha, musikaribie machafu. Fawahish ni kama zinaa, inachukuliwa hii ndo sehemu ya starehe ya dunia. Mwanamke anatumia ujanajike wake anavyopenda mwenyewe wake. Kwa hiyo restriction aliyopewa ya matumizi ya hicho kiungo wala hasikii. Aya zipo haziheshimiwi, maamuzi yanatoka kichwani kwake mwenyewe. Mmeiona hiyo aya iliyopita, watu wanatoa vichwani mwao rai, hoja ndo wanazozitegemea. Hapa Allah anamwambia mtume wake, hebu waambie nikusomeeni mulichoharamishiwa. Na Allah ndo mwenye hoja zenye nguvu, sikilizeni hoja za Allah hizi, haya hataki nyie ndo mmefanya sehemu ya maisha. Wala taqrabu alfawahisha, wala msiyakaribie machafu, ma dhahara minha wa ma batana, yaliyo ya wazi na yaliyo ya siri, achaneni nayo. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, jengine aliloharamisha Allah, musiue nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuuawa. Kama inauawa iuawe kwa haki. Ziko katika sharia za Allah adhabu za kifo. Hata awe mtu mwema mcha Mungu, kafanya jambo ambalo baada ya kuhukumiwa adhabu yake ni hiyo hiyo, itakuwa hajadhulumiwa. Kaua kwa makusudi, sasa hawezi, alikuwa na hasira, ndiyo kwenye furaha mtu hafanyi baadhi ya mambo. Katoa talaka kamwacha mkewe, alikuwa akakasirika. Nani kwenye furaha akamwache mkewe? Sharia ipo, usiue, maana yake usiue. Kwa hiyo msidhulumu nafsi ambayo Allah kakataa kudhulumiwa, ila iwe ni kwa haki. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndiyo mambo ambayo Mola wenu amekuhusieni. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndiyo mambo ambayo Mola wenu amekuhusieni kwayo.
Hayo ndo hayatakiwi. Hiyo ndo mipaka ya maisha. La'allakum taqilun, huenda kama mtazingatia haya, mkizingatia vizuri, mtafahamu kwenye akili zenu kwamba hichi ndiyo uadilifu, hizi kweli ndo hoja za Allah. Ya haramu kwenye maisha yetu ya kawaida ni haya. Kul, sema ewe Mtume, taalau, ebu njoni, atlu ma harrama rabbukum alaikum, nikusomeeni mambo ambayo Mola wenu amekuharamishieni, yameharamishwa juu yenu. Allah tushiriku bihi shay'a, kwanza msimshirikishe Allah na chochote, acheni ushirikina. Hayo ndo ya haramu, sio ng'ombe kazaa mimba 10, kwa hiyo huyu tunamharamisha. Utungaji gani wa sharia huo? Msimshirikishe Allah kwanza, mumwabudu yeye, acheni kuabudu masanamu. Wabilwalidaini ihsana, halafu muwe na ihsani kwa wazazi wenu. Watu wanawaasi wazazi wao wawili kwa sababu moja au nyingine. Wengine mara hutupiwa uwanga au uchawi, watoto wakawa hawawapitii au hawaangalii wazee. Wala taktulu auladakum, jengine wala msiue watoto wenu, min imlaqin, kwa sababu ya ufakiri. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi ndo tunaokupeni nyinyi riziki wazee, na hao watoto tumeshapanga na kukadiria riziki zao, msiwadhulumu. Wala taqrabul fawahisha, wala msiyakaribie machafu, ma dhahara minha wa ma batana, yaliyodhahiri katika hayo na yaliyo yasiri. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu, wala msiuwe nafsi ambayo Allah ameharamisha, illa bilhaqi, isipokuwa iwe ni kwa sababu ya haki ya kuuawa nafsi hiyo. Dhalikum wasakum bihi, haya ndiyo aliyokuhusieni kwayo Mola wenu, la'allakum taqilun, labda mtapata maarifa, mtafahamu, muwe na akili. Aya hii ni vizuri tukaja tukaisoma kwenye darsa ijayo. Leo inshallah tufikie hapo. Narudia tena mara moja tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale walioshirikisha, washirikina watasema, lau shaa Allahu, kama angetaka Allah, ma ashrakna wala abauna, sisi tusingekuwa washirikina wala wazazi wetu wasingekuwa washirikina. Lakini madamu wazazi wetu wamefanya haya na sisi ndo tumewarithi wao, hapana tatizo lolote. Allah bila shaka kataka, asingetaka tusingefanya. Wala haramna min shay, na unatulaumu kwa kuharamisha hichi na kile na kile. Kama Allah angetaka tusingeharamisha hivyo, angekataa mwenyewe tusingefanya sisi. Kwa hiyo hapa anaonekana huyo mtume ndo kituko, anakuja na mambo ya ajabu ajabu. Mbona Allah yupo zamani, tangu mababu zetu na mababu mababa na sisi yupo, kama yanamchukiza kwa nini hayaruhusu tu yaendelee? Angetaka yasingefanyika. Kwa akili ya karibu ya binadamu wataona ni kweli, mtu ndo kajenga hoja hapo. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, ukadhibishaji kama huu ndio waliokuwa wanakadhibisha watu wa kabla yao. Walipelekewa mitume, mitume wakakaa nao siku nyingi, wakawaahidi we, wakawanasihi we, bado wanasema chetu bora kuliko unachotuambia, huna la kutuambia. Hata dhaqu ba'sana, mpaka wakaonja adhabu zetu. Waling'ang'ania kufuru zao na shirki zao na mila zao, hawakutaka kubadilika mpaka tukawaadhibu waliopita. Na hawa ndo wanafanya lile lile. Qul, sasa we mtume waulize, hal indakum min ilmi, muna hoja ya kitaaluma, fatukhrijuhu lana, mututolee inayothibitisha uhalali wa haya mnayong'ang'ania. In tattabi'una illa dhanna, hamuna mnachokifuata nyinyi ila mnafuata dhanna. Wa in antum illa takhrusun, Nyinyi hamna zaidi ya kwamba ni wazushi tu, munazua na mnamzulia Allah ambaye hazuliwi. Qul, sema ewe Mtume, falillahi alhujjatu albaligha, Allah ndiye mwenye hoja za kutosheleza, Allah ndiye mwenye hoja za nguvu. Hoja zake zenyewe zina nguvu, kwa hiyo inatumika nguvu ya hoja kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falau shaa lahadakum ajma'in, kama Allah angetaka angekuongoeni nyote, asingekufuru mtu. Ndo yale yale waliosema wao, kama Allah angetaka tusingekufuru. Na Allah anasema angetaka kweli msingekufuru, lakini kwa sababu kakuwekeni kwenye mtihani na kakuacheni huru na khiari, uchaguzi wenu huo ni mbaya. Msiwe wabishi mkiambiwa. Hoja za Allah ndo zenye nguvu zaidi, zinatosheleza. Falau shaa, kama angetaka Allah, lahadakum ajma'in, angekufanyeni nyote mkawa wacha Mungu, nyote mngenyooka, nyote mngekuwa waumini. Lakini kwa sababu mko huru kwenye mtihani wenu, mnachokifanya ndiyo mnatayarisha, mtakuja kulipwa kwa hicho. Qul, sema ewe Mtume, halumma shuhadaakum, leteni mashahidi wenu, alladhina yashhaduna, ambao watathibitisha kwa ushahidi, anna Allaha harrama hadha, kwamba Allah ameharamisha hivi mlivyoviharamisha. Thibitisheni kwa kuleta mashahidi watakaothibitisha kwa kupitia ushahidi wao Allah ameharamisha saiba, wasila, ham na vinginevyo. Lakini pamoja na kuambia walete ushahidi, fa in shahidu, wakileta ushahidi wao, fala tashhad maahum, wewe usiwasikilize, usiwe pamoja nao kwa kuukubali ushahidi wao. Wala tatabi ahwa.